Kabla tujaingia kwenye kwa Simba sasa, kwanza kuna baadhi ya mashabiki wanalalamika kuwa unafahamu nadhani kwamba kilichokuwa kinaendelea jijini Dodoma weekend hii. Sasa rais na mwekezaji GSM walionekana kule na ilikuwa ni siku ya mchezo muhimu sana. Wengine wanajaribu kuunganisha dots na kusema inawezekana ndio sababu pengine ya The Young Africans kupoteza kwa sababu pengine viongozi hawakuwa karibu sana na wachezaji.
Blaza, sasa hiyo unapeleka serikalini sasa, kwa sababu hiyo serikali yenyewe ndio Yanga yenyewe. Yaani bwana, sasa sipoonekana wale kule wenye nchi au vipi bwana? Kwa sababu ushaitwa wananchi. Yaani wananchi lazima viongozi wa timu lazima waonekane kule kwenye mkutano. Sasa sipoonekana kule tena vipi rafiki yangu? Wala shafanya mikakati yao tena ya Yanga huko bwana, nyie endelee na mchezo, sisi kwenye mkutano mkuu. Ndio maana ya wananchi. Yaani wananchi lazima washiriki mikutano ya CCM. Hakuna CCM na Yanga. Yanga ndio CCM. Unaona bwana, CCM ndio Yanga. Yaani hiyo kitu iweke kichwani. Unaona bwana? Lazima wale viongozi wa Yanga waende kule. Wewe umemwona kiongozi wote wa Kola yupo kule?
Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha nini hiyo?
Basi tuachane na hayo bwana masuala.
Sawa, ngoja tu tuhamie kwenye michuano ya shirikisho la CAF na mtani wako Simba Sports Club ameweza kuingia tena, hajaingia tu lakini ameingia kwa kuongoza kundi.
Ni kweli kabisa. Mpinzani wangu kaingia kwa kuongoza kundi. Ni kweli kabisa, anaanza ugenini, sio mechi yake. Anakuja kumalizia hapa.
Kabisa.
Nimpe hongera zake. Sema sasa wale tatizo blaza. Mimi tu hiyo katika sio ndio tole mfano gani sio nikwambie. Unaona bwana. Wale kupata sio shirikisho.
Ndio.
Shirikisho mimi kupata klabu bingwa. Si ndio?
Kabisa.
Mimi timu iliyocheza nao mimi ni mabingwa wapi? Algeria. Na Yanga ni bingwa wapi?
Wa hapa Tanzania bara.
Ina maana level zetu zipo ni male mamamba yale. Unaona bwana, hata wale kafu na chekecha, kuna chenga na mzima hivi bwana. Sasa chenga ziko hapo pembeni, sisi ile mamamba si ndio iko kwa. Sasa mpira tunaocheza si klabu bingwa na mpira shirikisho ni tofauti. Wale wamekutana na level zao namba 3 kwenye ligi zao hivi bwana. Ni tofauti, yani kama sasa hivi wamekutana Mtibwa na King Gold, si ndio? Ndio level zao zile. Na hata hivyo, hebu blaza sikia kwambie. Hela anayochukua Yanga kwenye haya makundi tu aliyopita na hela aliyochukua mtu aliyepita klabu bingwa zinalingana?
Sio sawa.
Sio sawa. Ina maana huyu aliyepita makundi anachukua mzigo mkubwa kuliko anaenda wapi? Ndio maana michuano ni tofauti. Hii klabu bingwa hii ni mamamba makubwa. Yaani unapewa mzigo mkubwa. Huku shirikisho umeenda robo, unashangilia robo lakini una mzigo mdogo. Mimi nashangilia makundi lakini na mzigo mkubwa. Zaidi ya sio bilioni 1 ile pointi ngapi sio inapewa mimi. Huko anakula 700. Ni hela nyingi sana Yanga amekusanya. Unaona hapo hapo tunabidi tupige makofi kidogo.
Sasa pengine unamuona mtani wako akifika katika hatua gani kwenye michuano hiyo ya shirikisho? Kwa sababu najua ubora wa kikosi chake unauelewa.
Mtani wangu mimi akitaka ongea na mimi afike kama alivyofika mkaje kombe analocheza yeye, afike pale afu alete kile kombe na nitazamazisha mimi. Lakini
Chini hapo, tofauti na hapo.
sasa ni mwaka robo, yes ndio kombe lake mwana robo. Yeye shangilia robo shafika, mimi kila mwaka nafika robo. Yeye ndio mashindano yake shafika mwisho. Sasa Yanga kwa malengo ya kufika pale. Yaani Yanga kwa malengo ya kwenda kuchukua kikombe, sema ndio kakwama. Unaona bwana. Lakini kusema sisi si Yanga tunataka ile robo. Wao ndio mashindano yao yashafika mwisho pale. Yaani robo yeye ndio kashafika mwisho.
Kwa hiyo hapo ndo mwisho.
Kwani ashai kuvuka hapo?
Yeah.
Ashai kuvuka kwenda sehemu nyingine? Ya mashindano acheza haya. Alienda kuwasha mpaka moto South Africa kule. Alipita.
Bado.
Hajapita, si ndio? Akarudi hapa tena, akashiriki tena, akatolewa, si ndio? Mwenyewe robo hiyo hiyo. Mimi nilivyoshiriki mwaka huu mmoja nimefanya nini?
Umefika mpaka nusu finali.
Nimetolewa kwa kanuni. Nimemkanda mtu kule kule na mamoshi yao nini, nikatolewa kwa kanuni. Lakini nitakiwa nilete kombe hapa niheshimishe nchi. Sasa huyu atakayonyamazisha mdomo mimi, afike pale nilipofika mimi na akichukua kikombe alete. Kafu aliye kusema timu ya kwanza Tanzania kucheza fainali ya kwanza Kafu na nukuu Kafu hao. Sasa wenzangu wananiambia si miaka 93, mimi miaka 93 sijaona. Sasa hivi miaka 93 ukiandika sasa hivi kwenye nini? Kwenye Google sasa hivi ukiandika unaona wachezaji wenye vipensi vile, vipensi komando vile. Zinaita vinyandu au vipi wamevivaa, wameshika magoti hivi. Andika sasa hivi Yanga hapa na CAJ utaona Aziz Ki anapiga shuti nani wanacheza mpira, unacheza mpira tunaona. Sasa wanatuletea hadithi zao kusema tumecheza miaka 93 sisi hatujaona. Sasa hivi andika sasa hivi Yanga na CAJ unaona inapanga kabisa list wanacheza, tunaona. Andika hapo Yanga na suna nani, sio wamecheza nani, Abioro kwa suna nani au vipi? Utaona wachezaji wameshika magoti hivi.
Sisi tunajuaje kaja kama amepiga picha tu ya kirafiki? Sisi atakavonyamazisha mtani wangu mimi nikae kimya. Aende akacheze finali, alete ile kombe lije hapa. Hapo ndo nitanyamaza, nitamwona kweli yeye hapo mwanangu umenizidi. Yeah.
Sawa Mwangi. Shukrani sana.
Ai bana, nashukuru.